Kuzindua shirika lisilo la kiserikali la Youth Power Organization, shirika ambalo linaundwa na vijana wasomi wa vyuo vikuu na wengi wanatoka katika chuo kikuu cha SUA, na ninaye hapa mkurugenzi mkuu wa shirika hilo. Jambo ambalo limenifurahisha zaidi ni kwamba kwanza vijana wamekuja na mwelekeo mpya, mwelekeo wa kuwawezesha au kuwajengea fikra za kujiajiri zaidi kuliko kufikiria kwamba maisha yapo tu katika kuajiriwa na serikali. Maana tunaposema kuajiriwa ni kuajiriwa na serikali. Wao wana muda mfupi tu, karibu wiki 3 tangu shirika hili lisajiliwe rasmi, lakini wana mipango mizuri katika masuala mbalimbali ya kilimo, masuala ya afya na mambo kadhaa wa kadhaa. Vijana wamekusanyika katika ukumbi huu kuweza kujadili kuhusu ni namna gani wanaweza kutumia taaluma na usomi wao katika kuendesha maisha na kukuza uchumi wa taifa. Lakini kubwa zaidi limenifurahisha kwamba kupitia shirika hili sasa wanaweka nguvu ya pamoja kuona ni kwa vipi wanaweza kutumia taaluma yao katika kujiajiri na kuwaajiri watu wengine badala ya kutegemea ajira ya serikali. Na umetuambia hapa shida yao kubwa zaidi ni kupata eneo la kuwekeza, hasa ardhi. Na tumewaeleza serikali, sisi kwa upande wetu tupo tayari kuwapa kila aina ya msaada vijana popote walipo, na wale hasa wanapitia kupitia shirika hili ni kwa vipi wao sasa wenyewe watajipanga. Wanataka ardhi, wanataka kuendesha kilimo cha kisasa, wanataka kufundisha, kuwa na mashamba darasa, wanataka kuwaelimisha watu jinsi ya kujitegemea na ujasiriamali. Hili tutalifanya. Kwa hiyo tumekubaliana kimsingi kwamba wajipange na waone ni kwa vipi sasa wana maeneo gani ambayo wanataka kuwekeza na sisi tutawasaidia. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana kote nchini, hasa katika wilaya yetu ya Morogoro. Vijana tuondokane na fikra kwamba maisha ni kuajiriwa peke yake na serikali. Nafasi zipo nyingi, kuna masuala ya ujasiriamali, kuna biashara ndogo ndogo, masuala ya madini, masuala ya mifugo, masuala ya kilimo na kadhalika. Na upande wa serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imeshajipambanua wazi kwamba pale ambapo vijana wanaonyesha nia na wanaonyesha mshikamano na hasa wasomi, kwa kweli fursa zipo na serikali itawasaidia kwa nguvu kubwa.
Kufikia sasa ndio ulikuwa tamati ya uzinduzi wa shirika.